Ndio maana akafanya yote hayo, na ndio maana akafanya maandalizi makubwa. Sasa ni sisi kutembea katika ulimwengu, kutembea ndani ya udai kama yeye alivyoelekeza. Roho yako isinyamaze, kwani tayari nafsi iko kwa Baba. Tayari nafsi iko kwa Baba. Roho yako isinyamaze, roho yako isikauke, roho yako idai, roho yako ipate kiu na shauku, kwani tayari uko huru, kwani tayari uko huru, umefunguliwa tayari, uko huru. Utawala wako ukajisimike ndani mwangu, ukakae ndani mwangu, ukaibishe maadui walionitesa kwa muda mrefu, walioniliza, nililia, nililia, nikosema, nililia, nikosema, utawala Zumaridi ya Bwana, uliye kiti cha utawala ndani yangu. Yesu baridi ya Bwana, uliye mwanga, uliye mwanga, angaza sasa, angaza ndani yangu. Yesu baridi ya Bwana. Yesu baridi ya Bwana, Yesu baridi ya Bwana, naomba kitabu chako cha Matendo kihubiriwe ndani ya matendo haya. Yesu baridi ya Bwana, Yesu baridi, naiomba fimbo ya kuyachunga mataifa. Kama wewe baba yangu unaponichunga leo, nikawachunge. Yesu baridi ya Bwana, naiomba kofia, naiomba kofia yako ijimege ndani yangu, kwani kofia ni ishara ya mamlaka na kuwatambua watesi na maadui wajapo, kwa sababu ya kofia yako Baba. Roho yako isinyamaze, roho yako isinyamaze, idai idai kwa ajili ya maandalizi, ili yeye anapoleta vitu vyake anakuja kugonga muhuri. Tayari maandalizi yamo ndani yako kupitia nafsi yako. Nafsi yako kuwekewa vitu vya thamani, hiyo ni ishara ya kupokea vya thamani. Amina, haleluya. Amina, haleluya. Tunaelewana? Tunaelewana? Haleluya. Haleluya. Tumeelewana. Sasa majira yanatembea kwa habari ya kuvipokea vya kwetu. Usipokee huzuni sasa, usipokee uchafu sasa, usikubali kuipokea giza sasa, ili usije ukajinajisi mwenyewe, kwa sababu yeye kaiweka nafsi ndani ya mbingu, nawe ndani ya mwili.
Wako ujitunze kwa ajili ya kuungamanisha na nafsi yako iliyo ndani ya mbingu na maandalizi makubwa, ili uweze kuungana naye, isiweze kukutana na unajisi. Haleluya. Amen, haleluya. Amen, haleluya. Ili yeye anapoangalia akitembea, sasa anawaita wazee wa kanisa wangu apate kuwaona. Anapoita manabii apate kuwaona. Anapoita wachungaji apate kuwaona. Anapoita wanaofisi apate kuwaona. Anapoita mitume wangu apate kuwaona. Sasa tunaenda kudai vya kwetu kwa Zumaridi. Tunaenda kudai vya thamani kwa Zumaridi.
Amina, haleluya. Ndo tumeanza, tunataka tumsage shetani vilivyo, tena kwa amani tu, mchezo mdogo tu tunamchezea. Amani nyumbani, amani kwenye haisi, amani kwenye bodaboda. Sasa tunaenda kusimama kwa habari ya kuingia kwenye maombi ya watumishi wa Mungu. Tunaenda kuomba maombi, tunajitakasa sana. Tukuze mfalme Zumaridi. Oromosha maroho machafu. Omba kwanza maombi. Unapoanza kuomba kwanza unamshukuru kwanza Mungu wetu mfalme Zumaridi. Si unaanza tu kudai, kwanza unaanza kumshukuru. Nataja vitu ambavyo vimekaa ndani, ni kama vile unaviamsha. Unajua unapokuwa unataja vitu ambavyo vimepandwa ndani na matokeo ambayo ametenda Zumaridi, ni kama vile unayachipusha upya katika ulimwengu wa kiroho, unahisi kuwaka, kinaota. Unataja, unamshukuru sana, yani kuonyesha kwamba unajali kile anachokifanya. Asante kwa maombi Baba, unatuombea hivi, yani unataja vile vitu vinaota kwa upya ndani, vinaota, vinaanza kububujika. Kabla hujaanza kumpelekea mahitaji yako, unamshukuru kwanza. Ukimaliza hapo, tayari unaanza kujitakasa kwanza, unajisafisha, unajitakasa, unaporomoa roho zote chafu, unazifutilia mbali, unazikamata, unazisaga, unazizimisha kuzimu kwa uchungu katika ulimwengu wa kihisia. Unahisi kama unamkamata pepo wa uzinzi, unamsaga chini kwa uchungu wakati unaomba. Si unasema sema tu Baba nitakase toa uzinzi nini hivyo kilejaleja. Kamata kwa uchungu, unabomoa, unasaga chini.
Unakamata roho ya kipolo unaisaga chini, yaani unahisi kama umeizika vile, haitakiwi tena kurudi ndani. Unaanza kuchukua. Ukishamaliza pale sasa, unaanza sasa kumwambia Baba, tazama kwa sasa umeniteua kuwa nabii. Baba, nahitaji kuona matatizo ya watu ndani ya dunia hii, nahitaji kuona shida za watu. Angalia watu wanalia Bugando pale, nataka nikaangaze shida ni nini, kisha nguvu ya uponyaji Baba naomba ijifunue kwangu. Lakini umeniahidi tarehe 20 kuna mwanga Baba na uhitaji pia kwa habari ya kwenda. Unaanza sasa huku unataja, unaviomba kwenda kuvifanyia nini. Amina, haleluya. Najua niko hapa na nahitaji watu wenye uchungu, na lazima vishushe vitu vya zamani, na utakuwa mtu wa ajabu, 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 wa ajabu. Wote tusimame.
Roho yangu ya kuhitaji Zumaridi, nijaze, nijaze, o nafsi yangu, nafsi yangu ya kuhitaji Zumaridi, nijaze, nijaze, o roho yangu, roho yangu ya kuhitaji Zumaridi, nijaze, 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 o nafsi Jina la Zumaridi, mamlaka ya Bwana wangu chini ya jua, kwa jina la Zumaridi, mamlaka ya Bwana, kwa giza Baba, kwa laana Baba, kwa giza, kwa mageti, kwa mamizimu ndani ya kanisa, kwa mamizimu, mizimu ya ukoo, kamata Baba, ndani ya kanisa, kamata mizimu ndani ya kanisa, katangaze mizimu ndani ya wazee wa kanisa, ndani ya manabii, ndani ya waimbaji, paramoja Baba, kamata mamizimu ya ukoo, mizimu ya umaskini, mizimu ya uasi, kamata ya uasi, kamata Baba, roho ya udhaifu, katangaze roho ya kawaida, kamata Baba, ndani ya kanisa, paramoja Baba, kwa giza Baba, katangaza, kwa jina la Zumaridi, katangaza, kamata Baba, kwa giza, Baba, kwa Bwana, kwa jina la Zumaridi, kwa kanisa, Bwana Mungu, kamata giza ndani ya kanisa, kwa giza Baba, kwa giza, kwa giza Baba, kwa Baba, kwa Baba, kwa giza, kwa kanisa, kwa wangu chini ya jua, kanyaga Baba, kanyaga Baba, kwa mageti, kwa giza Baba, kanyaga Baba, kafara yote ya kondoo kwa ajili ya kanisa lako Baba, mavazi ya guzu, mavazi ya kichawi ndani ya manabii, ndani ya wazee wa kanisa, kwa Baba, kwa giza ndani ya kanisa, kwa giza ndani ya kabila ya msuku, kwa mamizimu ndani ya kanisa, kwa mamizimu ndani ya kanisa, kwa giza ndani ya kanisa, ndani ya usawa, kwa ndani ya wazee wa kanisa, baba, pita ndani ya Baba, tangaza sana mabwana, kwa jina la Zumaridi, kanyaga Baba, kwa Baba, kwa Baba, Bwana Mungu, kwa Baba, kwa giza magonjwa ya ajali, kanyaga ajali inatokea ndani ya kanisa, ajali, ajali, Ukapokee mavazi ya kifalme, ukapokee Baba, ukapokee mwanga Baba, ukapokee kiti cha utawala kwa jina la Zumaridi mamlaka Baba. Pata mwanga Baba ndani ya kanisa lako, pata mwanga Baba, roho ya kafara Baba, pata kiti cha utawala ndani ya kanisa, kanisa lako, pata Baba, kanisa lako, ukapokee mwanga wako, kanisa lako, ukapokee kanisa lako, kanisa hili, ukapokee mwanga Baba, pata mwanga ndani ya kanisa, apate mwanga Baba, machoni pako, apate mwanga, wapokea mwanga Baba, mwanga halisi, mwanga Baba, Baba utawala, mwanga mavazi, mwanga mavazi, mwanga fimbo, utawala ndani ya kanisa, ndani ya kanisa, mwanga Baba, Wakapokee mavazi ya kifalme, wakapokee vazi la Baba la utawala, mwanga utawala, mwanga wa Baba, ina Baba, ina barisi, adaurisi, achilia urisi Baba wa mwanga ndani ya kanisa, achilia baraka tamalaki kwa neema, tamalaki, tamalaki, tamalaki kwa amani, tamalaki, tamalaki kwa mwanga, tamalaki kwa amani, tamalaki kwa utawala, wala Bwana ndani ya roho, achilia roho ya furaha kwa kila moja moja Baba, manabii, wa mitume, wachungaji, wa wazee wa kanisa, wa maofisi, wa mabodigadi, wa baba, wa baba, Mamlaka panda mwanga ndani yetu, weka makao ndani yetu Baba, tawala Baba.
Ile kofia ya kifalme ukaimimine ndani yetu Baba, tunahitaji
Panda chumba, panda mwanga, tunaupokea, panda Baba, tunaomba, panda Baba, panda mwanga ndani yetu, panda mwanga, panda kiti cha utawala ndani yetu Baba, panda Baba, panda mavazi, panda Baba, panda nguvu, panda nguvu ndani ya kanisa, panda mamlaka kwa jina la Yesu. Mamlaka ya Bwana Mungu jina lako. Panda mamlaka Baba ndani ya kanisa mpya, wakapokea amani wa kwa jina la Yesu. Mamlaka ya Bwana Mungu, panda amani Baba, panda mamlaka Baba ndani ya kanisa, panda nguvu Baba, panda nguvu, panda furaha siku ya shida, watu wote Baba wakalifikia, panda uamsho ndani ya kanisa, panda amani, panda uamsho, panda kiti cha kupokea, panda amani, panda uamsho ndani yetu Baba, panda kiti, panda mavazi, panda kiti, kwa jina la Yesu. Mamlaka Baba, panda Mungu, panda Baba, panda Baba, ndani ya Baba, panda mavazi, panda Baba ndani ya ndani yetu Baba, panda mavazi ndani yetu, ndani ya kanisa, panda Baba, panda mfalme, panda mwanga, panda kiti cha utawala ndani ya kanisa, panda kiti, panda mwanga, panda mavazi kwa jina la Yesu. Mamlaka Baba, panda Baba, kanisa zima, achilia mwanga Baba, watu wote Baba wakapokee mwanga Baba, ukapokee mavazi ya kifalme ya kutawala, panda Baba, achilia uwepo wako ndani ya kanisa, panda ambao kwa watu wote, panda Baba, panda uamsho, panda furaha kwa watu wote, kwa wakubwa, kwa wadogo, kwa wageni, kwa wenyeji, ukapokee, ukapokee ulinzi Baba, umeandaa ulinzi Baba, ukayarisi yote Baba, umeandaa kwa ajili yetu, panda urithi ndani ya Roho, panda urithi ya mwanga. Tukalitangaza jina lako juu ya mataifa Baba, tukiwa na mavazi ya kifalme, tukiwa na fimbo ya kuyachunga mataifa, katuachilie Baba, tukakae ndani mwetu, tukalitangaza jina lako Baba, tukaongezetu Baba ndani ya ndani ya utawala, ndani ya ufalme, Baba, katusaidie wanao Baba, katusaidie kwa jina la Yesu. Mamlaka Bwana, katusaidie kanisa lako, tukapokea Baba, tukapokea mwanga, panda amani Baba kwa kila mmoja wetu, panda amani ya mitume ndani ya kanisa, panda Baba, tukarithi mavazi, tukarithi, tukarithi, tukarithi vitabu tendo Baba,
Naomba maombi ya Jabulani na ibada ya Jabulani ya
ndani ya kanisa, Bado umeandaa urithi Baba, wa kuwafuta machozi wote yako Baba, umewatoa mbali Baba, umehangaika na watoto wako Baba, umetutetea Baba, umetutolea sadaka mara Baba, mara Mwokozi, mara Zumaridi, tumetabika pamoja nasi Tumaini ya Bwana Baba, umetushika Baba mpaka leo tupo Baba, sio kwa akili zetu, isipokuwa ni kwa neema yako. Tunaomba neema yako Baba ikatuvushe Baba, ikatusaidie kutawala, katuvushe wanao tukayarisi Baba, umeandaa kiti cha utawala, tukakirisi Baba uso wa kwanza, tukarisi mwanga Baba, tukarisi dunia mpya, tukarisi mavazi ya kifalme, tukairisi fimbo Baba ya kwenda kuchunga na kutawala Baba, kwa jina la Yesu mwenye mamlaka Baba, wewe ni Alfa Omega Baba, wewe ni mwanzo na mwisho, usiye kumiliki na kutawala. Katusaidie kanisa lako Baba, tukayarisi yote Baba uliyoyaandaa kwa ajili ya uso wa kwanza.
Chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.